KASI Media. Wow.
Na katika uzinduzi wa albamu ya kwake Rosa Ree tuko na Rammy Galis. Brother, mambo vipi?
Poa sana, mambo uko poa sana.
Uko fresh? Bana, tupo katika uzinduzi wa album ya Rosa Ree. Kwanza unamzungumzaje Rosa Ree kwanza kuwepo hapa leo?
Sijakusikia vizuri.
Ni msanii wa aina gani hasa Rosa Ree kwa sisi ambao tumfahamu na ukaribu wako wewe na Rosa Ree uko vipi hasa?
Rosa Ree ni rafiki yangu na ni mtu ambaye tunawasiliana na amekuwa ni mtu ambaye pia namfuatilia kwenye mziki wake. Yeah.
Wasanii ni wengi sana ambao wamehudhuria hapa leo na Bongo Movie tumewaona hapa. Ukaribu wa wasanii wa Bongo Movie na Bongo Flava kwa sasa hivi umeonekana kuwa chachu sana, kuwa upo karibu ilivyokuwa. Hii imesababishwa na nini hasa siku hizi imekuwa nini?
Actually nafikiri tu kila mtu ana mtu wake na jinsi anavyo cooperate na wenzake. Ni mtu ambaye amekuwa akicooperate na mimi mara nyingi tofauti na huu uzinduzi wake. So kila mmoja akiwa na ukaribu na mwenzake ni kitu kizuri, kwa sababu leo atanihitaji mimi, kesho nitamhitaji yeye kwenye sherehe yangu au kwenye shughuli yangu. Yeah.
Rammy, kwa sasa hivi tunapotaja wasanii ambao wanafanya poa sana katika Bongo Movie lazima tukutaje wewe. Kuna wasanii ambao wanakuja wengi, mnakompea, ushindani umekuwa ni mkubwa sana. Inapotokea mtu anasema kwamba anavimba sana, anawavimbia wasanii wenzake, comment kama hizo unazichukulia vipi kwa upande wako wewe?
Mi nafikiri kila mtu ana ile namna anamchukulia mtu kwa sababu anakuwa hamfahamu au hamjui. Mimi na style ya maisha yangu na watu ambao niko nao karibu na nature ya sehemu nazoenda, labda kwa kuwa hivyo vitu navyovifanya zinabagua na watu wengine wanapokwenda au wanapokuwa nao. Kwa hiyo hii life cycle na lifestyle yangu kama inabagua yale ambayo wanayafanya wao, maybe inaweza ikazaa hayo uliyoyasema, lakini mimi siwezi kujinadi wala siwezi kujiona tofauti. Mimi ni mtu wa kawaida sana na naishi maisha ya kawaida. Yeah.
Kuna mashabiki zako ambao walikuona ama na Tanzania wengi walikuwa wanakuona kama ni mlisi katika kazi za nje, hasa za wasanii wa nje. Tumekuona unafanya kazi za Nigeria, South Africa, zimepungua sasa hivi. Imekuwaje Rammy?
Ni kweli hizi movement za international zimekuwa zimepungua kutokana na mikataba na DSTV. Kitu kinachoniweka hapa Tanzania sasa hivi ni tamthilia ya Huba ambayo inanihitaji Jumatatu hadi Ijumaa, na ni maisha ya kila siku ambayo natakiwa kuyaonyesha kwenye televisheni. Kwa hiyo muda wangu ni mchache sana ku struggle nje zaidi ndani ambapo unapohitajika zaidi. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba hii tamthilia ya Huba ndiyo inanifanya nisionekane kwenye hizi harakati, lakini vinginevyo kuna vitu vikubwa pia vinaendelea ambavyo mtakuja kuviona hivi karibuni.
Okay, sawa. Rammy ni pilot, by the way ni journalist bora, lakini ana backup ya vitu eh. Kwa nini umeamua kuupa tu uigizaji nafasi kubwa, so pilot, so journalist?
Mimi ni private pilot, nina leseni ya urubani, ninarusha ndege ambazo sio za abiria. Sasa maisha yangu ya utafutaji katika urubani bado sijaiweka wazi, sijaiweka hadharani. Ndio maana hata peji zangu za Instagram au peji zangu za mitandao yoyote hauoni video ambazo nikirusha ndege, lakini leo ukiniambia simu yangu nikufungulie, ndakuonyesha mengi ambayo nayafanya. Sasa bado sijaamua kuyaweka maisha ya urubani hadharani. Labda maamuzi yangu ni siku ambapo nitasaini mikataba na ATCL nije niwafanyie surprise katika maisha yangu ya mtandaoni.
Sawa.
Yeah.
Rammy ametuonesha ugentleman wake, jinsi gani mwanaume anakaba. Kuna wakati fulani tulisikia maneno mengi kuhusu waigizaji kwamba hamna hela, mko cheap, mnajishusha. Rammy ya kuongea, lakini wewe ni mwigizaji mkubwa sana, una mafans huko nyuma, walitegemea pengine kuwa mtu wa kwanza kukinga kifua tasnia ambayo sisi tumekufahamia. Ulikaa kimya, unamwogopa Baba Levo?
Kwanza huwa sipendi kuyaongelea maisha yangu mpaka maisha yangu yenyewe yaniongelee. Kama walizungumziwa wasanii wa filamu ambao maisha yao ni ya hovyo, maisha yao ni ya watu wa chini, ni wao. Haikutajwa Rammy Galis katika yale maelezo ya yule bwana. Lakini ukija kuyagusa Maisha yangu ya uhalisia na watu wanaonijua wananiheshimu milele kwa sababu ya heshima niliyokuwa nayo na lifestyle niliyokuwa nayo. Kwa hiyo sina haja mengi kujielezea namna gani au kitu gani ninacho au sina. Naacha wale wanaojua maisha yangu wawe watetezi wangu. Yeah.
Kwa hiyo uliamua kukaa kimya, sio kama unamwogopa Baba Levo.
No. Kwa sababu kwanza licha ya kumuongelea mtu, sinaga hiyo nafasi ya kumpa chance mtu kumzungumzia ambaye anawazungumzia jamii fulani. Angenizungumzia mimi personal tunge battle, lakini hajanitaja mimi, amewataja wasanii. Sasa mimi ni zaidi ya wasanii ambao ukiwaweka kwenye kundi moja. Yeah.
Na mimi natamani kufahamu hiki hapa. Nakumbuka nje ulisema ulikuwa shabiki wa Rosa Ree before hamjaanza kuwa na ukaribu. Industry imekuwa sasa hivi. The way tunavyomwona Rosa Ree tunamuona anaelekea wapi?
Actually namuona bado yuko kwenye movement nzuri, lakini pia tunahitaji kumsupport na kwa kitu kikubwa anachokifanya. So tuendeleeni kumsupport ili tumuone kule anapotaka kufika. Nafikiri sasa hivi yupo safarini kwenda huko anapotaka kufika. Right.
Female rapper wapo wachache sana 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 sana. Tuna mafemale rapper kama wawili au watatu ambao wanajulikana wameenda viral. Kwa hii nafasi ambayo Rosa Ree amefanya ni hatua kubwa kiupande wako kufanya listening party kwa binti ambaye tuseme ana kama miaka 5 4 kwenye game ya mziki wa rap na ni msichana ambaye anajitegemea kwa namna moja au nyingine. Unaona anapiga hatua kuelekea wapi sasa hivi?
It's a good thing kwa sababu haikuwa kitu cha kawaida kuona female rapper akiandaa event kama hii ya kulaunch album yake na mziki wake. So this is a huge step kwa kuwa kuwakutanisha kwanza watu ambao wanaosikiliza mziki wake na watu ambao wanamsupport mziki wake. So now nitarudi tena kwenye point ile ile kwamba yupo kule ambapo tunataka afike, so tunahitaji mimi na wewe tumfikishe kwa kumsupport. Yeah.
Kwa upande wako unahisi bifu zinasaidia kupeleka mziki wa msanii fulani mbele?
Mimi sio mwanamuziki, siwezi kulizungumzia hilo.
Rammy, kuna kipindi tulikuona ulikuwa unaweka mahusiano yako wazi, lakini this time tumeona kimya. Mahusiano yako kwako wewe na warembo wengine waliokuwa unaweka wazi. Imekuwaje sasa hivi umekuwa uweki wazi hivyo?
Yeah, kwa sababu nimeona haina afya kuweka mahusiano wazi, kwa sababu naongeza umati wa watu kufuatilia maisha yangu ya ndani, kwa sababu mapenzi ni maisha ya ndani na sio maisha ya hadharani.
Watu watamani waone wewe na Nicole mkiwa pamoja. Vipi, mbona umekuwa kimya siku hizi?
Nicole, she's my good friend, na tukitembea pamoja sio kwamba tuna mahusiano, tunatembea pamoja kwa sababu tunashirikiana kwenye mambo mengi, hata kazi na tamthilia ya Huba vile vile.
Tutegemee mkirudiana labda katika mahusiano na vitu vingine kama hivyo.
Sorry, sijasikia vizuri.
Tegemee labda mkirudiana kwa sababu kuna watu wanapenda mkiwa kama couple.
Hajawahi kuwa mke wangu wala mpenzi wangu.
Yale maneno yanayosemwa
Yasemwayo
also
Kama yapo yanakuja.
hapana, hayaji.